Asimame tu anisalimie tafadhali.
Nijikute.
Naona nyota yangu imeng'aa tena dada, naona nyota yangu kweli imeng'aa tena.
Eh? Taki.
Yes, hello my everywhere people. Thank you for tuning in. This is Director J from True K TV. Tunashukuru sana kwa nyinyi, kwa kila mtu ambaye amekuwa akisupport this channel with lots of love, with lots of although we go through challenges, lakini tunashukuru kwa nyinyi wote. Ikawa umeniuliza maswali mingi, wengine mnanipigia simu, wengine mna text, wengine mna comment, mnasema oh, Director J is mbona ni kama unapendelea Ayubu peke yake, kwa sababu kuna mwanadada fulani ambaye alikuwa anapitia a lot na haujataka kufuatilia utuonyeshe ni kwa nini ama ako namna gani ama ako vipi. Nikasema ni sawa, kwa sababu nyinyi ndio I believe nyinyi ni customers, na kwa hoteli watu niliona mahali nasema customers are always right. So bila shaka niruhusini tu niwakaribishie a very beautiful madam, a very sweet loving soul. Niendelee tena. Karibu sana Purity. Mambo?
Asante. Poa.
How is you?
I'm good.
You're good. Hey, you looking sweet, you looking smart.
Thank you.
So, nafikiri wewe ndo uliniita. Yes. Niambie kile ulichoniitia. Maana mimi nimekupigia simu kuja usalimie watu, unaniambia director ndakuja, oh director. Tafadhali mtu, kuna kelele inatokea na hapa please. Na hapa sijui kara kara kara, sijui ni nini. Nyamazishie please. Karibu.
Asante.
Yes.
Mi niko poa. Hey, it's been long.
It's been long.
Nimekuwa poa, nimesurvive. Tumesurvive in fact.
Umesurvive.
Juu siko peke yangu, tuko wengi, niko na tubesti twangu tutatu.
Okay.
Tumejaribu kusonga songa kimaisha.
Okay. Twins wanasema namna gani?
Wako sawa, wako poa.
Wako fiti?
Wako poa kabisa.
Kuna kitu kabla maybe hujaniambia kitu kimekuleta, kuna kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiniulizia, Director J, tafadhali tuambie. Je, Purity aliweza kusaidika? Waambie ile advice nilikupea na vile kulienda ili waweze kuni understand. Tafadhali. Karibu.
Mi nilisaidika.
Yes.
According to me nilisaidika. Juu at least nimesikia hizo siku zenye zimepita, at least kichwa imerelax kiasi kidogo, hakuna pressure, hakuna vita, hakuna matusi. Yaani hakuna kitu yoyote ina happen kwa maisha yangu saa hii yenye inani stress. Cause tangu hiyo space yenye tumepeana na Boniface, at least nimekuwa na amani. Naona watoto wangu pia wako na amani, even though bado si unajua ile life ya baba bado lazima but
Okay, what I want you to tell them, what I want you to tell them is what you did with Fida. Because me, I know you know, but they don't know. Please. Yes.
Fida tulikuwa tume agree na wao Boniface akuwa anasaidia watoto vile tu aliambiwa.
Okay.
Ako tukapewa barua, akuwa anatuma pesa ya matumizi, pesa ya school fees ya watoto, everything yote yenye inahusu watoto.
Yes. Na aka-agree vizuri?
Aliagree though bado tunasumbuana, but anako tu, ako tu sawa, si mbaya vile, though mi ananisumbua, lakini bado nasikia bado anani stress kidogo tu.
Okay.
Anajaribu kung'ang'ania.
Anang'ang'ania nini exactly? Sasa tuambie kitu kimekuleta hapa basi.
Yaani anang'ang'ania sana. Unaona ni ule mtu mwenye hataki kutulia na hataki kuenda.
Okay.
So yani in short yeye ni king'ang'anizi, vile tu mlikuwa mnaona anang'ang'ania Ruth, bado ndivyo anajaribu kuning'ang'ania, but me hata mzazi mamangu, wazazi wangu wamekuwa wakibishana sana kumuhusu. But ile kitu yenye mi nilitaka sana ni angeniwacha tu niendelee na maisha vile niko, because I'm very much okay without him.
Okay.
In fact mi kama ningepewa nafasi, mi ingekuwa ni kivyangu, ningesema tu apotelee huko, tuachane, kila mtu aende kivyake. Aki kama kuna kitu ilishanichokesha ni maisha yangu na Boniface. Hiyo nayo.
If I may ask, ukinipigia simu umeniambia kuna kitu urgent unataka kuniambia kinakusumbua. Ni nini exactly?
Kitu nilitaka kuongea na Boniface aniambie kiukweli kama ataendelea kung'ang'ana ama ataniacha niendelee na maisha vile niko, sababu as in, for me, mi simtaki. Simtaki kabisa kabisa.
Okay, yeye kulingana na Fida ameshafanya vile venye alikuwa ameambiwa afanye, kwa sababu according to the last communication yenye nilikuwa na wewe ulisema anashughulika kila kitu.
Yes, anashughulika kila kitu, but mimi kivyangu aendelee tu kushughulika, lakini mimi simtaki kwa life yangu. Ashughulike tu according to ile barua venye nasema.
Somebody called me and told me that ati amekuwa kwenu, amekuwa akikuja kwenu. Is it true? Maybe he posted on his YouTube channel and said something like that. Maybe, I'm not sure, but kuna watu kadhaa wamenipigia simu akiniambia check on Purity because inasemekana huyu sijui ameenda akafukuzwa na wazazi wako. Hebu tuelezee more about it.
Home alienda, sana sana mama alimkataa kabisa, hataki stori zake. 'Cause ana feel tu ni venye tu mzazi yote atafeel, sana sana wa mama atafeel uchungu wa msichana wake akiteswa, akifanyiwa madharau. So mama alifeel hiyo kitu, alichukulia na uzito mwingi sana. So mamangu amekuwa hata hakutaka kumuona, hata hakutaka aongee. Mama alimkataa na alisema hataki stori zake. Yeye ako sawa na sisi, ako sawa na watoto wajukuu wake, analea vizuri, hakuna kitu inamsumbua. Yeye ako sawa vile tuko, hana shida na sisi, anachukulia sawa, anatulisha, anatulinda, kila kitu iko sawa na sisi na mama. Though mimi sitaki hata pia mimi akuje kwetu, hakuna haja. Ile time yenye alifaa kukuja hakukuja. Sasa unaona mi like ile time yenye nilimuhitaji, mamangu alijaribu kumuongelesha, tulijaribu kukaa chini mpaka na mama yake, kiburi ikamzidi. So hiyo kiburi.
Kiburi ilimzidi kiaje? Maybe ukitu explainia kiasi.
Si everyone knows, watu wa kwetu wanajua Boniface ni mtu wa kiburi, maringo mingi yenye hata imsaidii. Ile time nilimtafuta, nikang'ang'ana, nikambembeleza, nikampigia magoti, akakataa. So sisi hatuoni haja ya yeye kukua kwa life yetu saa hizi. Aendelee tu kusupport watoto kama kawaida vile barua inasema, cause hata asipo support saa hii katatamba tena.
Na this time round itashughulikiwa na lawyer na law, in a law way, right?
Katatamba tena, kwa sababu sasa mtu kama huyo kama asaidii watoto atakuwa wa kazi gani? Si alishindwa na maisha.
Okay.
Nilimwambia tu siku moja atajumble. But mimi hata sitaki sasa kumuona. Mimi sitaki mambo zake. Sitaki tuishi na yeye. Mimi kitu nataka niendelee kusupport watoto, lakini kwetu pia simtaki.
Yes.
Anakuja kufanya nini?
Huh.
Hakuna haja akuje kwetu. Mimi hata sitaki hata kumuona kwa geti yetu anafanya. Na hata mimi niko afadhali mam.
Ehe.
Mama hata atamwagia maji moto.
Ah.
Mama alikasirika.
Eh.
Hata hakutaka kumuona uso. Arudishiwa kwa gate. Anakuja kufanya nini?
Ah.
Kuna ile time yenye tulikuwa tunamu expect, hakukuja, tukampigia simu, tukamtafuta. Mama akatoka ushago akakuja hapa, tukamuita, hakukuja. So mama unaona bado ako na ile mauchungu. So mi hata mama akiendelea kumkata mimi sina shida.
Okay.
'Cause ni yeye atanipea go ahead vile atani advice, ameni advice mara mingi kama mtoto wake. Wajukuu hana shida na wao. So ile kitu yenye yeye hataki ni ile kitu ijirudie tena, na mimi pia sitaki.
Okay.
So mi nataka tu ajue sina shida.
According to vile ulikuwa umeongea, nilikuwa nimesikia cause I think yeye ameng'ang'ana sana kukuita hapa na nimekuwa nikimuassume na nakataa, but you insisted that unafaa muliongea mkutane na yeye hapa.
Na nikakuuliza, are you sure na hii kitu yenye unasema? So what are you expecting maybe to tell him? Kwa sababu maybe I don't know, mmeongea aje kwanza? Anakuja leo ama mna, kwa sababu kwa simu ulisema alikuwa akuje.
Eh, alikuwa akuje. Mimi nataka kumwambia tu kweli wa mambo vile iko. Aniachane, achane na maisha yangu, aache kukua king'ang'anizi. Atulie tu. Hata kama ni miaka itaisha. Time will tell. Akuje tu nimwambie mimi hata kama ni divorce mimi. Ai, mi hata ingekuwa afadhali kama tunge divorce tuachane kabisa ni sawa. Ni move on na life.
Okay. Ah, ni sawa sawa. Me I'm happy to see you. Nimeshukuru sana kwa wewe kutembea huku. Nafikiri umesema kila kitu ama kuna kitu kingine labda ulikuwa unataka kutuambia, labda pia unaweza ambia watu umekuwa aje, watu hii wamekuwa aje. Yeah, you tell us more about wewe. Tumekumiss sana.
Eh, hata mi nimewamiss by the way, it's been long. Mi nimekuwa tu poa, watoi wako sawa. In fact hata ni venye tu singekuja na wao hiyo safari yote.
Okay.
But maybe siku moja nitawaleta.
One day, one time, you'll bring them.
Eh, naweza waleta kuja wasalimie mafans. Mafans kuna kadhaa wengi wanatupenda na appreciate. Hata wale wenye wananiulizia bado na appreciate. It's that kind of love where Si rahisi.
Si rahisi. Si ndio? Si rahisi kupendwa.
Eh.
Kuchukiwa ni kawaida lakini kupendwa sio rahisi.
Kuchukiwa ni kawaida lakini kupendwa So I'm happy, nafurahi sana.
Yes.
Nawapenda pia sana.
Wow. Pia sisi tunakupenda Na wao I'm pretty sure wanakupenda.
Nawapenda sana. Nimewamiss.
Maybe we give it time, akiweza kufika tutaweza kusema what itakuwa, si ndio?
Na tuone kama atafika. Mi sijui, maybe life imemwambu ya kutosha anaweza kuja.
Ehe. Atakuja, atakuja.
Ah, maybe upate tu kiburi bado iko.
I'm pretty sure. 'Cause ameishi hapa kukutafuta. Ameishi kukutafuta kila wakati.
Basi ni mtu anaweza badilika tu.
Mm? Mtu anaweza change.
Ni mtu anaweza badilika tu anytime.
And you can still maybe become your husband again.
Eh.
Sasa my people, thank you for every Hello. Asemangwi. Bwana Boniface.
Yes.
Ala. Umedunda?
Nimedunda. Namna gani?
Hey. Ko smart eh? Mhm.
Mambo?
Poa.
Si uamuke. Uamuke nikuone. Ni miaka ngapi sijakuona?
Eh? Ai.
Hmm?
Sasa
Miaka ngapi sijakuona? Si uamuke nikuone basi.
haijalishi ni miaka ngapi, hata ingekuwa ni 10.
Basi nisalimie. Ama director, unaonaje? Hebu amuka nikuone kama uko salama.
Eh?
Hmm?
Niko poa, niangalie.
Hmm?
Niko poa kabisa.
Amuka nikuangalie kama uko sawa.
Zaidi niamke unione zaidi hapo, si niko sawa?
Uamuke unipee 360 ni nini bana?
Oh, we.
Hmm? Nimekaa sana bila kukuona. Hmm? Director, nashukuru sana.
Hebu kaa chini, kiti ndio hii.
Nashukuru sana. Umekuwa ukiniignore sana bwana.
Eh?
You've been ignoring me. That is not good. But today, I thank God.
Okay.
Amuka unisalimie bwana. Hmm?
Mimi ndio hii.
Leo naona nyota yangu imeng'aa tena.
Mm.
Hey.
Wewe unakuanga na nyota?
Nakuanga na nyota.
Eh?
Nisingekuwa na nyota ungenifuata.
Mm.
Hmm.
Kwani unafikiri nini nafanya na kufuata?
Unaendeleaje?
Tuko sawa.
Eh?
Kama kawaida, tuko sawa.
Eh. Unaendeleaje? Hmm?
Nimekwambia tuko poa.
Hujani miss? Eh?
Mimi nini hiyo itafanya nikumiss?
Aki director mwambie asimame tu anisalimie tafadhali.
Nijikute.
Naona nyota yangu imeng'aa tena dada, naona nyota yangu kweli imeng'aa tena.
Eh? Taki.